Mwanaume ambaye haprovide kwenye maisha, mwanaume ambaye ameondoka, niwe single mother mara mbili. Nikamwambia Cindy, haya uliyataka mwenyewe. Kama kweli unajua mlikuwa mnafanya content, kwani utanue amwage ndani? Ina maana uliyataka mwenyewe haya yote. Kwani msingevaa condom kujiprotect? No, ukijua hana ukijua kabisa ni broki, why? Huyu ni innocent, huyu mtoto hahusiki na chochote. Majirani, naongea haya, sina chuki na mtu yoyote. Sinaga vita na mtu siku hizi, mnanielewa? Mpaka mimi nichokozwe, lakini sina vita na mtu, natoa namna kulivyoenda. Nikaambia utajua mwenyewe, sasa ni wewe ndio uchague kusuka au kunyoa. Akanambia maamuzi yangu ni kutoa. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, mimba imetolewa. Na sijui kama ataingia live leo au ataingia baadaye, labda sijajua, kutokana labda anavyojisikia, lakini mimba imetolewa. Amesema hawezi kuzaa na broki broki. Na kuanzia leo anarudi biashara yake ya 100 100 200. Ako live ya. So mimi namuelewa kwa maamuzi yake. Ni hivyo. Naomba niingie. Mbona mnasema eti mama marehemu na atakuwa na nguvu kama ameweza kuingia live leo, basi ako na nguvu zaidi, wallahi billahi, kwa sababu maumivu ambayo ameyapitia sio kawaida. Na wewe Chinedu kuja hapa. Chinedu kuja hapa. Unajua kuna mtu ambaye yuko hapo Nairobi hapo. Huyo jamani mwanaume ndo rafiki yenu. Na huyo ndo kaniletea umbea kwamba Chinedu wewe uko hapo. Huyo mwanaume ni rafiki yako by the way. Lakini pia kwa nini usapoti mwanamke ambaye anaenda kutoa mimba Chinedu why? Wewe si ni mama na wewe pia wa baadaye. Kwa nini umefanya hivyo? Sio vizuri. Najua unaweza ukajitokeza ukasema ni uongo, but ukweli mimi mwenyewe nilisikia. Kwa nini katika watu wote nimeongea wewe? Sina tatizo na wewe, but ulifanya pia vibaya. Ulifanya vibaya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mbona nakuwa kichwa kubwa? Turudishe nyuma kidogo, kichwa kidogo. Ngoja na mimi leo nikae kama malimbuzi, kwani ni kesho? Nikae kama malimbuzi. Nikae kama malimbuzi kidogo. Apate supporter. Supporter yake leo ni mimi. Kuna mgeni leo ambaye akiingia hapa sasa, nimeingia kwa Bosskhan kichwa kubwa, wewe kumanina, mimi nimejizoom hapa. Nimejizoom but niko sawa. Au mimi naona niko sawa. Akisi mlinidanganya, najuta kunyoa ndevu za huku. Na mlinidanganya, nyoa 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 sangali. Na kaka baby face katoto kadogo. Wakati ni age goi. Huyu sio mimi huyu. Hivi utakuwa ni mimi? Mimi nilidanganywa na majirani. Tap tap tu, mtapuru guys, tapuru tu ili tuanze kikao cha leo. Kikao ambacho kimetuleta leo. Tap tap the screen. Mlinidanganya wenyewe. Na mimi nikakubali. Haki kijana huyu. Hebu ngoja tuangalie. Haki huyu Bosskhan huyu jamani, huyu Bosskhan huyu. Hicho kiato chake sasa Mungu mwenye apendi, angalia hicho kiatu. Mka kigugoni bei mbaya hicho. Tumsengenye kidogo huyu Bosskhan huyu. Amevaa brandi kubwa inaitwa Amiri hiyo. Amiri sio mchezo na silver zake hizo, sio mchezo majirani kubaya. Sasa hapa alikuwa kwa nani hapa? Na kwani ameshika makende huyu? But inawezekana kosa si la kwake. Kosa ni la mpiga picha. Mpiga picha ndo alifanya makosa. Kwa nini ashike ampige picha makende yameinuliwa juu juu kama sanduku za ndege? Alafu.
Walisemaga ana miguu huyu. Miguu alipata itakuwa si ya kwake, ya kubandika. Kijana mtanashati sana huyu, kipenzi cha warembo huyu kijana huyu. Kipenzi cha watu. Kijana una nyota wewe, unapendwa. Kwani upendeki? We Bosskhan wewe. Naitwa Majirani na wewe unaitwa nani Bosskhan? Haya. Nakuona. Na mbona umeingiza hapo? Unajua hapo unamtia wasiwasi, ndio maana mali safi anatoka doti. Mbona umeingiza mkono huko ndani unashikilia shikilia, ashikilia shakara. Unashikilia kitu gani huko ndani? Ulikuwa umewashwa. Nakuuliza, ni nyege zilikuwa zinakusumbua? Sura yako na sura yako imekuparama kama mkulima mdogo. Anyway, hizo ndevu zako nazo zimekaa poa, alhamdulillah. Bosskhan, wewe unatoka nchi gani wewe baba lao? Unajua unatuchanganyaga sana wewe. Hebu tuambie, mimi kama majirani nakuuliza Bosskhan wewe. Wewe ni wa nchi gani? Umetoka wapi? Unawaumiza watu wengi vichwa hapa kwa mtandao wewe. Wewe age go wewe. Na tulisikia huko 67. Ina maana wewe umezeeka. Lakini mbona umezeeka na utamu wako, vitamini D, vitamini C zote unazo wewe. Tatizo ni nini? Unatumia nini ambacho kinafanya uzeeki? Tueleze ukweli. Umenikalia customer care wewe. Baba lao. Nasiaga unaitwa baba lao. Haki ya Mungu umenikalia customer care. Na mbona hiyo pensi yako imeandika love love ni nini? Ina maana gani hiyo love love hapo? Na mbona upendi maajuza? We mwenyewe ni ajuza. Usinasemekana we ni ejigo. Maana yake kwenye kundi la maajuza. Mbona upendi maajuza wenzako? Na mpiga picha yako alikuwa ni nani? Unieleze tu ukweli. Unajua haya maswali mengi ambayo nakuuliza Bosskhan, kuna watu wengi wanatamani kujua. Kwanza wanataka kujua umetoka nchi gani. Mara propaganda ni nyingi kwa mtandao. Mara si umetoka Zanzibar, wengine Dar es Salaam, wengine Mombasa, wengine Nairobi. Hiyo ni Kenya. Wengine wanatuambia uko Zimbabwe wewe. Juzi kuna mwingine anatuambia amekuona Turkey. Mwingine huko Baghdad huko Iraki. Kuna wengine amesema na kuona India. Wengine amesema amekuona Lubumbashi. Wengine wanasema uko Majusi Island. Wengine wanasema eti uko Sweden. Wewe ni nani? Umetoka wapi? Wengine wanasema wewe ni Mborana kutoka Somali, wengine wanasema ni Msomali. Yaani mambo ni mengi kwa ground. In short, tunachanganikiwa. Hata mimi Bosskhan nachanganikiwa na ni jirani. Majirani niko hapa kwa akaunti yangu. Wewe naongea na wewe Bosskhan hapo. Mimi mwenyewe nachanganikiwa. Umesikia Bosskhan, nikupe chai sasa. Leo mambo ni mengi. Umesikia kwa street? Hata kama umeshindwa kunijibu mambo ambayo yanaendelea. Kwa street kuna waka moto. Siku hizi kwa street inaonekana wewe umekuwa mstaarabu siku hizi Bosskhan. Bosskhan ambayo tumemzoea sio wewe. Unaonekana uko mstaarabu, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Yani mambo yako sio mabaya, mashallah. Watu wanakupigia makofi. Hata mimi pia nikupigie makofi na jicho la kumanina hivyo hivyo. Leo naongea na wewe, siongee na majirani wengine huko, naongea na wewe hapa. Na wengine wanasema Bosskhan, majirani leo umevuta bangi gani? Na mimi nasema sijavuta bangi mimi, majirani ndio mimi hapa. Mimi nazungumza na huyo alika mkono kwa makende. Alikuwa amebanwa. Na kwa nini ndo nijue kwamba ulikuwa umebanwa? Kwa nini uingie bafuni ndo ukafanya haya mambo? Mbona hujaenda hii picha mbona hujapiga sehemu nyingine? Kwa nini bafuni? Ina maana ulitaka kuwa Big Daddy? Ulitaka kuwa kinyonge hapo au? Au ulinyonga na mpiga picha? Mpiga picha alikuwa ni nani kwanza? Lazima ufunguke. Mpiga picha alikuwa ni nani? Na kwa nini akupige picha ukiwa bathroom? Why? Na tulisikia kwamba bafuni huko ndo ambapo watu hunyonga. Ngoja subiri nakuja, subiri nakuja, subiri kidogo naambia watu wa tap tap. Majirani tap tap the screen. Tapuru guys. Tapuru tapuru tunakaribia kuanza. Mimi nazungumza na mgeni. Nazungumza na mgeni kidogo yani.
Na wengine wanasema eti hiyo itakuwa ni Photoshop. Basi kama itakuwa ni Photoshop, na mimi pia unipeleke. Unipeleke huko kwa maana unatoka vizuri mashallah. Kijana wa gharama wewe. Kijana ukifa hauozi wewe. Bosskhan nakuambia haki ya Mungu walai. Ukifa hauozi na ukioza haunuki. Mimi nakwambia, mimi msema kweli majirani niko hapa. Naongea na wewe Bosskhan. Hata ukifa leo kesho, we haunuki. Haunuki. Haki ya Mungu. Utafikiri umetokea Ethiopia wewe? Au ni mjukuu wa watu wa Misri huko? Una mambo mengi, unaonekana mpole mtu akikuangalia. Unaonekana mpole kweli kweli. Ukifungua mdomo tu moto unawaka. Hem, punguza kidogo nawe. Punguza, hiyo ni advice tu nimekupatia. Punguza. Na inasemekana pia umerogwa na Cindy. Umesikia Bosskhan? Inavyosemekana huko kwa street. Eti we mapenzi ambayo unamuonyesha kinyongi wa zamani mlokole wa kisasa. So umesikia alivyoachika? Huyo huyo. Inasemekana aliachika. But mwisho wa siku internet ikamtema. Wewe ndo ukamshikilia. Ukamshikilia mkono mpaka leo. Unamtetea sana. Why? Tueleze. Au mnatupa nanyi. Funguka. Funguka. Na utuambie siri gani Cindy jana alikupigia simu Bosskhan, si ndio? Na mkatumute. Tulikuwa live tunawatazama na jicho la kumanina. Ulimute wewe, ulimute. Sasa sisi kama majirani, si utupatie hiyo chai na friji lako aligandishi. Kwa nini usifunguke ukatuambia ni siri ni gani ambayo uliongea na Cindy jana? Mpaka Cindy alikuja akatuambia, oh, usinianike. Ni kitu gani alisema usimwanike? Hemu ongea. Ongea basi. Na mimi najua utakuchukua evidence. Maana yule, si unamjua Cindy ni mtu wa kurukaruka. Evidence ni muhimu. Hawa watu wa chai chai hawa si watu wa kuaminika. Ukiona mtu ni mtu wa chai chai, usiwe kuwa comfortable na yeye sana ukajiachia. Wabaya hao, usipojichukua mapema ukachukua evidence atakuanika yeye, si ndio? Si ndio? Ulichukua evidence? Ulichukua? Ah, safi sana. Kama ulichukua ni poa sana. Anyway, majirani wanataptapu. Mimi nakaribia kuingia live kidogo yani. Nakaribia kuingia live kidogo, niongee na majirani, ndugu jamaa na marafiki. Niongee nao tupige story mbili tatu na maisha mengine yaendelee. Ndio kunavyoendaga. Lakini sasa uko single au hauko single? Ni maswali pia tunajiuliza sisi kama majirani, tunakuuliza we Bosskhan, maana tukuelewi. Ni juzi tu ulipata matatizo, lakini Mungu ako na wewe. Sitaki kuzungumzia hiyo kitu. Je, uko single au hauko single? Maana unazeeka na utamu wako. Mashallah. Kijana mtanashati, kipenzi cha watu wewe, kipenzi cha wanawake wote duniani. Ala, ukifa hata hauozi, ukioza haunuki. Yaani kwa umbali unanukia kama jini. Walai wewe. Hivi wewe Aluochi akikuona wewe sana kumeza moja kwa moja wewe. Aluochi akikupata tu ghafla itakuwaje? Alafu nilisikia unaoa mwezi wa 7. Hem, tueleze uwe ni Mkenya gani? Ni Mkenya gani unamuoa? Kwa ule baki na mmoja na unaenda kuongeza mwingine, si ndio? Mimi fanya venye unafanya, lakini unialike kwenye hiyo harusi. Mimi kama majirani tunakuheshimu sana Bosskhan, tunakupenda, lakini tunataka utualike kwenye hiyo harusi. Na utualike kabla nani hajaolewa. Si unajua kwamba anaolewa kesho kutwa. Anaolewa kesho kutwa Trisha Halid. Trisha anaolewa. Anaolewa anaelekea Texas, America.
Kwani taarifa wewe hauna? Na uliona jana Anabenta alikuwa hapo. Ulimuona hapo? Nilisahau kukupa habari. Majirani Tapuru nakuja muda si mrefu. Naongea na mgeni kidogo. Mashallah. Anyway, ngoja ni focus na wao sasa. Tutarudi kwako baadaye. Asante. Makofi. Majirani, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana, habari za tangu asubuhi. Mmeshindaje? Mmeamkaje? Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, huku nikizungumza na kijana mtanashati, kipenzi cha watu mnayemwona hapo, anaitwa Bosskhan, na mimi hapa ninaitwa Majirani. Hawa ni watu wawili tofauti. Mmeshindaje shindaje? Nipeni kaifa kidogo, tap tap the screen. My symptoms, my bujubuju, my sweetheart, my darling, thank you for the gift. Be blessed always, yeah? I love you so much, yeah? I love you to the moon. Ukiona sijakutaja jina ujue na kuprotect. Siku hizi magifta wanarogwa. So lazima kuna namna ya kuwashukuru kwa namna my symptoms Yani nisipokupata Yani mambo ni mengi. Hata ambaye ana zoom kidogo, are you Muslim? I'm Buddha. Eti are you Muslim? Kwa hiyo unanionaje hapa? I'm Buddha boss. I'm Shinshanua, Shinshinsha. I'm Chinese. Olundu Meru. Haya. Jana jamani, jamani. My sweetheart, my darling, my omena, my fish fish. I love you so much for the moon. Eh? Merci, merci beaucoup, merci patiente. Nazaleki, nazalaki awa, mwanangu, mtakoma wenyewe leo. My tilapia, thank you for the gift. I really appreciate and I don't take it for granted. Thank you, my darling. Thank you so much. Oh, yeah. Sasa tunakari, sasa tuanze sasa. Jana tap tap the screen. Chai ya jana mlisikia, tulikuwa pale. Mimi kama kiongozi, kijana mtanashati, kijana kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, nilikuwa pale nikaenda pale kwa nani, kuwawakilisha watu ambao mlikuwa hampo pale. Mliona mambo mengi yalifanyika. Chai ya jana ni ya John Cena na YBK, mlielewa. So kidogo nilikuwa niko busy kidogo. Kuja hapa. Ngoja ni block mtu. Block confirm. Niko screenshot sana ili baadaye nikianza kuku J J J ili baadaye kikija kikaumana usije ukalalamika yani. Mimi na screenshot kwa reference ya baadaye na kuweka kwenye kitabu changu cha kumbukumbu ili nikianza kukufuatilia, kukufanyia research, ulipotoka, ulipozaliwa, ulimuibia nani, ulimtukana nani, ulimuibia nyege nani, yani nakuleta mzima mzima. Unajua nyi wewe ndio umenikuta hapa. Umenikuta mimi situkani mtu, na focus na maisha yangu ili baadaye mimi sasa nikileta maisha yako hapa kwa mtandao usije ukalalamika. Ndivyo kunavyoendaga. Thank you. Haya. Katika mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea jana kati ya John Cena na mwenzake mpenzi wake wa zamani aitwaye YBK, vita ilikuwa ni kubwa zaidi. So inasemekana kwamba nimeona watu wakinishare sana. Watu walikuwa wakinishia mara kwa mara wakiniambia baba lao unaitwa, kuna chai, kuna umana, kuna waka. Mimi naye nikingorota nasema niacheni, nyege zinataka kuniua mimi. Mumu niacheni, unajua sasa hivi nalala peke yangu sasa hivi. Usiku kucha silali, nawaza nawaza, mawazo yanakuwa ni mengi. Huku mnashare, nyege zinanimaliza. Nikiangalia, nikifungua jicho tu nijue ni vita gani zinaendelea, na muona ni YBK, nikasema hapana, nitafuatilia tu baadaye nitajua. Hapo nilikuwa nimelala majirani, mkiniita naona shares zikijaa hivi, lakini mnasahau kwamba muda huu mimi nimelala nakumbatia mto. Mto ndio umekuwa kama mpenzi wangu sasa hivi. Sasa basi, ghafla bin vu nikasikia Nihan aka John Cena anapigana vita.
Anapigana vita, yeye ndo alianzisha hiyo nani. By the way, nilisikia anaitwa Stella. Nilisikia jana. Ooh, Getty, thank you for this subscribe. Thank you so much for subscribing. Thank you so much. Be blessed. Thank you. Nikasikia anaitwa Stella. Nikasikia Stella, nikajiuliza, Stella gani tena? Hata Mwiti pia amesema hivyo. Sio maneno yangu. Katika hiyo chai ya jana eti Nihani anaitwa Rahma Stella. Yaani alikuwa Stella, baadaye akasilimu akaitwa Rahma. Vita ikaanza, wakaanza kupigana vita wao kwa wao. End of the day, kijana wangu, si unamjua tulimwandika kwenye kitabu chetu cha kumbukumbu. Mliniambia tumwandike kwenye kitabu, excuse me, kwenye kitabu chetu cha kumbukumbu. Mliniambia tumwandike YBK. Tukamwandika. Sasa katika YBK haruhusiwi kuongea chochote kwa huu mtandao bila kuwa lawyer wake, bila mimi kufika. Na ndio tulivyokubaliana. Na ndio maana jana tulikuwa watu 30,000 wanatuangalia, wanatutazama. Huku General Otis baba lao kipenzi cha watu niko pembeni, kushoto kuna kijana wetu, tulikuwa watu 30K. Hiyo ni dunia nzima. Tumeikusanya kwenye kijiji kimoja watu 30,000 tukifuatilia chai. Lakini pia si mnapenda chai. Chai itakuja kuwaua, chai itakuja kuwaroga majirani. Yaani unaambia wafanyakazi wa bank walikuwa wamesimamisha kazi, wanatutazama. Wanasema Bosskhan ambapo kipenzi cha warembo yupo, lazima tufuatilie. Na leo anakuja kumtetea client wake, lazima tujue kinachoendelea. Ooh, thank you Abujubuju for the gift. Unaambia wafanyakazi wa restaurant waliacha kuosha masahani, vyombo, wanasema leo hakipikiki chakula hapa, lazima tukamtazame Bosskhan. Unaambiwa vinyongi ambao walikuwa wako kwenye ma website, wakina Cindy na wenzake wote waliacha kunyonga, wakabaki na vinembe kwa mkono ili kuja kunitazama Bosskhan na YBK. Unaambiwa wanyongi wa kiume wakina Bigidadi, wakina Malisafi na Rafumuli waliacha kunyonga majirani, wakasema leo wacha nyege ibaki, twende tukamtazame Bosskhan anasema kitu gani, ni chai gani imeandaliwa. Unaelewa? Wizi wa nyege, wezi wa nyege wakina Chupikitenge wote walikuwepo hapa. Mambo yalikuwa ni mengi jana. Sasa basi tukisonga mbele, tap tap the screen. Hakuna kitu ambacho kiliniumiza majirani hivi mpaka mnavyonisikia. Mpaka mizimu jana ilikuwa miamka. Mizimu ya kuona YBK iliamka na mizimu ya kwao na nani na John Cena Nihani ilikuwa imeamka. Unaambiwa usiku kucha mizimu inapigana, nivute huku. Kwa nini ulikuwa mizimu ya kuona Nihani inamwambia YBK, kwa nini ulikubali upate kansa ya vidole? Kijana wetu alipata kansa ya vidole majirani. Unaambia YBK makucha ya mikono hana, makucha iliraruka. Nikimuuliza YBK why, tatizo ilikuwa ni nini? Eti unajua Bosskhan, mapenzi haikuwa mapenzi. Alikuwa akilala tu ananiambia analala kifudifudi. Nikamwambia kifudifudi ndio nini? Eti Nihani alikuwa analala kifudifudi pa. John Cena analala hivi. Sasa basi YBK ana kazi ya kusugua. Shukuru shakara, shukuru shakara. Yaani anamsugua. Unaambia vidole vya YBK vikaja vikapata kansa. Nimejizumu sana. Vikaja vikapata kansa ya mikono hapa. Makucha yakazeeka, yakawa kama anachimba ugoro kila kukicha. Unaambiwa kipindi ambacho Nihani alikuwa akiingia live, wanajichekesha chekesha, baadaye wakifunga tu live, unaambia kijana anaenda kulilia kwa choo. Kijana wetu wa YBK anaenda kulilia kwa choo kwamba ni muda wake wa kwenda kusuguana sugu za mikorogo ambayo inakuwa mipaka huko, which is very bad. Unaambia vidole vya kijana wetu vimeungua. Na hivi nimepigia simu ambulance haraka sana. Jana usiku nilipomaliza kwa ile live, nilichukua simu yangu nikapigia ambulance. Nikasema, ambulance, mambo ni mengi. Client wangu alikuwa anaishi na mpenzi wake. Na huyo mpenzi wake ni dada yetu tu mrembo mrembo, but ameungua, fingerprint zimeungua, ni kama kuna vidonda na makucha yameng'oka. Ambulance wakaniuliza ilikuwaje kuwaje? Nikawaambia kwamba huyu mwanaume na huyu mwanamke walikuwa wapenzi, lakini huyu mwanaume kazi yake ilikuwa ni kumpaka mwanamke wake.
Ruka ndo amwage chai. Si unajua ni kijana mdogo. Ambulance ikampima pale. Kumpima wakagundua kwamba alikaribia kupata kaswende kidogo, lakini Mungu alimuokoa, hakupata. Sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, amepigwa sindano za makucha na za vidole, ili mradi vidole virudi kama zamani na makucha yake yawe sawa, kwa sababu hata kutap tap the screen kijana wangu hawezi, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi. Swali kwako, swali kwa Stella. Stella na wewe Stella, wewe Stella, John Cena, John Cena wewe John Cena ni hani, mimi sikuchukii, mimi ni team master nyoko, mimi ni team master, sikuchukii, sina chuki na mtu hapa, but tatizo ni wewe, ni hiyo bullying ambayo inaendelea ndani ya mahusiano yako. Nimesikia unaitwa Stella, Stella Rahma, sura Stella gani huyo? Punguza, pigana vita mdogo mdogo. Utaishiwa kuwa single na urembo wako huu. Utaishiwa kuwa single mpaka lini? Urembo, urembo, yani unaonekana mrembo lakini vita kama vita. Before ilikuwa ulimpiga na pasi, ukamunguza nyama ya makende. Kijana wetu tukamtibia akapona. Haujaishia hapo, ukaenda ukamrarua na meno ya kifua pa, ukaondoka na chuchu. Nikajiuliza, umekuwa vampire kwenye ndoa, umekuwa vampire, umezidia mpaka Cindy na King Master. Nikaishiwa, nikasema hai, hauwezi jua. Ghafla binvu ukamkimbiza na kisu kwa choo, prrr, pa, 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 prrr, pa, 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 kwa kisu cha ni nusu mkate manini madredi yake. Hiyo nayo hatujasahau. Hatujaishia hapo. Ilifikia hatua mpaka kwenye mahusiano yako na yeye. Usiku kijana wa watu akitaka kukumbatia apate joto, apate utamu, unampiga shuti pa, dredi zinaning'inia kwa feni. Kijana anataka kuwa marehemu mtarajiwa because of you Stella. Sio vizuri bwana. Sio vizuri. Sio vizuri. Kijana amekonda, kijana anashindwa kula because of you. Dredi zimekonda, zilikuwa dredi 72, zimebaki dredi 32. Unaona zimepotea dredi ngapi? 40. Tunaomba uturejeshe dredi zetu zilizopotea kwa namna ulivyomnyima vitamini D na vitamini C kwenye mahusiano yako. Majirani, dredi zetu zilikuwa 72, 72. Sasa hivi ukienda kuhesabu ziko 32. Ina maana dredi 40 zilipotea. Kijana alikuwa hawezi kula kwa sababu ya manyanyaso. Na siku zote usipokula dredi zinapotea, afya inaenda. So lazima tu focus na vitu vya msingi. Majirani, ni kubaya. Haya, tukaenda, mambo yakaendelea sasa. Ikafikia hatua kwamba italificha mtoto. Ni hani kuficha kwake mtoto. Kuzaa ni vizuri majirani, kuzaa ni vizuri, kuwa na watoto sio dhambi, lakini tatizo ni pale mwanamke ambaye umeenda leba, ukazaa kwa mimba kwa uchungu, lakini at end of the day ukaacha mtoto wako, unaacha mtoto kwa siku moja. Hivi unajua kubeba mimba miezi 9 wewe mwanamke? Ndani ya miezi 9 jirani, haujaishia hapo, unaamua kuzaa kwa uchungu, unapasuka pa, unapasuka kwa uchungu. Ukishazaa tu kidogo mtoto unamwacha hapo, unatoroka. Unatoroka for one day, unaacha mtoto. Mtoto ni baraka majirani. Mtoto wa siku moja unamwacha mpaka leo. Inasemekana mtoto ako na miezi, sio miezi, ni mwaka, chai hajanipa vizuri, ni mwaka ngapi? Na tangu kipindi hicho chote hajawahi, ni hani hajawahi kujua mtoto wake anafanana vipi, kwa sababu alimwacha akiwa na siku moja. Hivi nazungumza na nyinyi, ni nani hajui sura ya mtoto? Hawezi elewa, hajui sura ya mtoto wake. Anajua tu ni mtoto wa kike, ni wa kike, but hajui sura anafanana vipi, ni wa yellow, ni wa green, hajui. Hajui. Majirani, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Tap tap the screen. Sasa ikiwa wazazi wenyewe ndio mnatupa watoto wenu na bado mnakimbilia kwenye mapenzi, sasa itakuwaje? Ni hani, mimi sikuchukii, but kitendo cha kuficha mtoto, unawezaje kuishi na YBK more than 1 year? Hata ulale wote YBK, Waibike. Oh, mtoto wangu nimemiss. Unajua kuna vitu vingi unatakiwa uote usiku wote, mizimu na kukimbiza. Unaota mizimu na kukimbiza ukimisi mtoto. We mbona hauna roho hiyo? Nijizumu kidogo. Hiyo roho mbona hauna? Why hauna hiyo roho ya kuota? Unatakiwa uote mizimu na kukimbiza. Mtoto ni baraka. Hautaki kuficha mtoto. Hapo nao ulifanya makosa. Mi naamini mtoto ni baraka kwako, wallahi billahi. Mtoto ni baraka kwako sana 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 sana. Nenda katafute mtoto wako uende kuishi naye kwa amani. No matter ulimzaa kwa uchungu, lakini kumtelekeza pia sio vizuri. Mapenzi ambao anapewa huko nje na mapenzi ambayo ungempatia we mama yake ni vitu viwili tofauti yani. Ulifanya makosa sana. Vita zenu mimi hazinihusu. Mimi kazi yangu ni kutetea client wangu, na client wangu hanaga makosa. Mimi maklienti wangu ambao wako kwenye kitabu changu cha kumbukumbu hawanaga makosa kiujumla. Hawanaga makosa. Anyway, ghafla bin vu majirani nikakaa hapa. Si akaja Kasonde Family hapa. Mlimuona jana? Kasonde Family akalandi hapa. Mlimuona? Tumeshatoka kwa Stella. Kasonde Family alikuwa hapa jana. Ila Kasonde Family naomba kuingia kwenye mudi kidogo. DJ niingize kwenye mudi, nimechoka. Haina shida, tunasikiliza tu. Life is too short, woto woto. Make sure una play nyimbo ambazo zinaendana na moods, na mood yangu. Lakini hapo Diamond naye kaua. Hapo aliposhirikishwa Diamond unasikia sweet. Mambo ni mengi. Sweet, mambo ni sweet, manake utamu. Yaani mambo ni utamu. Mambo ni mengi. Anyway, jana Kasonde Family alikuwa hapa. Kasonde Family ukipenda mwite Hanabenta alikuwepo hapa. Hanabenta kakija katika kuja kwake hapa, akaniambia baba lao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, nimekuja kuomba samahani. Akaandika my apology jirani. Jirani, my apology. You know we come so far. Nikaambia so far where? Akaniambia jirani, mambo yalikuwa ni mengi. Mimi nahisi nimechanganyikiwa. Sijui niende wapi nirudi wapi. Nikaambia tulia hapo hapo chini. Funguka yote. Funguka. Akaniambia jirani, yani kila nikilala na kuota kwenye ndoto. Jirani, one time one time. Yani kila nikiangalia FYP na kutana na kukuta na kuona unang'ara FYP. Nakumbuka namna tulivyokuwa tunapiga story. Nakumbuka namna one time ulivyokuwa huku ukinipatia maneno mazuri mazuri, maushauri mazuri one time. Sasa angalia siku hizi nimebaki peke yangu. Watu wamenikimbia, marafiki wamenitoroka. Sasa Bosskhan itakuwaje one time? Nikaambia one time tena. Nikaambia one time itaenda nalo. Nikaambia sasa unatakaje? Ilikuwa comment section hapo. Naomba kunywa maji kidogo niregeze ndevu. Naregeza ndevu kidogo majirani, one time yanashuka bado moja. Maji ya Zamzam kutoka Maka. Mambo ni mengi. Haya. Majirani, nikamwambia Nikaambia sasa wewe ulinitukana. Nikamwambia sasa we jirani wewe, mambo ya one time achana nao kwanza. Lazima kieleweke. Wewe katika vita zangu uliingilia. Unajua ulifocus na mapenzi ambayo hayapo, ukasema kwamba nimemuua mke wangu, nimemtoa kafara. Hilo ni neno zito ambalo umelitoa kwa mdomo wako, ndio maana siku zote nitakapokuona nitakukanyaga. One time siwezi kukuacha. Nitakukanyaga times 2 au times 3, au double double. Akaniambia Bosskhan, nimenyenyekea mimi. Nimekuja. Bosskhan yake wewe hujui napitia kitu gani? Ilikuwa comment section hapo. Bosskhan, napitia mambo mengi sana. Hata nikizungumza hapa mbele za watu wataniona mimi wa ajabu. Watu watanicheka. Najikaza kisabuni mbele za watu, sitaki kuaibika. Nikasema la. Funguka jirani, funguka. Akanambia chini ya maji mambo ni different.
Naogopa tu tap tap the screen. Tapuru guys. Funguka. Nikaambia, akanambia, oh, unajua sasa Bosskhan nikwambie. Chini ya maji moto unawaka. Sijui nianzie wapi. Nikasema la, moto gani si utuambie. Na kile ukiangalia kwa umbali kuna kitu hakiko sawa majirani. Na ndio maana nimeona kwamba si unajua alikuwa aliniblock yeye mwenyewe. Aliniblock yeye na bwanake. Bwanake ndo alienda, huyu bwanake ndo alienda kuniblock mimi. Sasa nashangaa alini unblock. Nikaona hapa tayari kuna kitu hakiko sawa. Nikashangaa mbona yuko hapa kwangu leo? Ina maana hapa kuna mchezo unaendelea. Majirani, kuna vitu vinaendelea chini ya maji. Inasemekana Samiri ako kwa inbox ya Nihani. Samiri anamtaka Nihani mwanzo mwisho. Samiri naye ni nani? Anatuma magifti huko. Hajaishiwa. Samiri anatuma magifti sehemu nyingine, lakini kwa Hanabenta hatumi. Hanabenta akicheza game, watu wana tap tap the screen watu 7, watu wengine gift haziendi. Sasa basi kuna kitu, fungueni macho. Kwa nini Samiri asimsupport mwanamke wake na akicheza game na gift anapeleka sehemu zingine? Kuna mambo mengi yanaendelea. Majirani sio rahisi. Hanabenta, mama Kaswende, Mwakaswende kuwepo hapa kwangu na namna alivyokuwa ananipiga vita, kuna kitu kipo hapa, sio rahisi, fungueni macho. Na leo nikaenda kwenye live ya watu wa Murima. Hanabenta alikuwa amezima viewers wasije wakasikia. Sijui mnajua kama hiyo kitu. Mnajua kwamba mimi kama mimi hapa naweza nikajoin live ya mtu nikazima kila kitu, majirani msijue kama niko live. Mnajua hiyo kitu? Mnajua? Mnajua? Ndo nawaelekeza sasa. Nina uwezo wa kujoin live ya mtu nikazima kila kitu, majirani mkanitafuta mkanikosa, kumbe niko kwa live ya mtu. Sitaki viewers waje. Kumbe mnajua. Makofi kwenu tafadhali. Ehe. Sasa ndugu yetu Hanabenta ndio mchezo alituchezea, akaenda kwa ndugu zetu watu wa Murima wa Kikuyu. Mimi wa Kikuyu mimi nawapendaga sana. Masapota wangu wengi ni wa Kikuyu na Wajaluo, ni makabila wengi, but watu wa Murima, Murima hoye. Nikakuta wamemkalisha kikao. Hicho kikao nikaenda pale, kulikuwa kuna viewers, imagine Hanabenta na account yake 1 million walikuwa watu 50. Kwenda kukagua, kumbe Hanabenta ni mjanja, majirani mjanja, amezima ile kitu viewers wasije, wakawa wanaongea kilugha. Mimi naye ni nani? Nisitafute mtu ambaye anajua Kikuyu pembeni. Nikampigia simu nikamwambia hii live tunaisikia yote. Akiongea kitu unanitafsiria. Tukae kwa pamoja hapa. Wacha kazi za kuosha masahani, naomba. Akiongea kitu yani unatakiwa uwe interpreter. Umenielewa? Lazima hii chai ni collect. Hey, majirani, niliyasikia. Nilisikia mambo mazito sana majirani. Mambo ambayo yalifanya makende na karibia kwenda kuyakata. Waongeze kilos. Kama yalikuwa na kilo 700, waongeze kilo 800. Majirani, interpreter alikuwa pembeni, ni mwanadada. Tukiwa kwenye simu moja. Ooh, my sweetheart, my darling, my omena, my fish fish. Thank you for the gift, my darling. Love you so much. Thank you. Thank you so much. Sasa basi, interpreter sasa akawa ameingia. Hanabenta anaanza kufunguka. Ishikili shakala shakala. Ishikili shakala shakala. Kapiteni Shamiri, Samiri Samiri, chini ya maji kuchu kuchu kuchu. Chini ya maji moto unawaka. Sasa hapa nawapatia translation. Nawapatia translation ya kile ambacho kiko kinaongea. Sitaongea kwa Kikuyu, naongea sasa kwa translation. You guys mnajua yule mwanaume mimi amenitumia vibaya. Haki watu wengi wananichukia chini ya maji na sijui niliwakosea nini, au labda nilivyoenda kule kwao kwa Wakisii huko na hisi nilirogwa, maana niliambiwa niingie kwenye bathroom nikaoga na yale maji yakaombewa, au haya maji ndio tatizo ya mambo yote. Hapo ni Hanabenta akiongea kwa Kikuyu. Hiyo ni translation nawapatia.
Naogopa hata kuja kuambia majirani ni kuambia kitu gani kinaendelea, kwa sababu nikifunguka watu watanivamia kwa sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wananipenda, walinipigania vita, lakini sasa sijui nianzie wapi. Na huyu mwanaume sasa hivi anatuma magifti kwa platform tofauti tofauti kunifilisha mimi nisikie vibaya. Nikasema la, nikaambia interpreter, makofi kwako. Nikaambia ni kweli interpreter, nikaambia interpreter alikuwa na tafsiri, nikaambia huo ni ukweli. Samiri anatuma gift tofauti tofauti kwa platform mbalimbali kumuumiza huyu. Hapo nimekuelewa. Nikaambia funguka, endelea. Akaendelea. Hannah Benta akaendelea kufunguka. Ilikuwa wanaongea kwa Kilugha, manake wanaongea kwa Kikuyu. Akasema mambo mengi ambayo nimefanyiwa, nimepatia watu umaarufu wengi. Hao wasichana wote ambao wakomboka sasa hivi, mimi ndo nimewapa nyota. Samiri ana nyota gani? Samiri hana nyota yoyote. Mimi ndo nimepatia wanawake nyota. Nikasema hapo sasa, oh my sweetheart, my omena, my fish fish, my carpet, thank you so much for the gift. Oh, I love you so much, my majirani. Thank you for the gift. I really appreciate. Thank you. Unajua mimi sio kama Cindy, nikisikia kidogo mafua yamebana lazima niende pembeni. So Cindy ndo anafanyaga mambo ya uchafu kama hayo. Mtu ambaye amelelewa anajua tabia, utakaa pembeni kidogo, nyoko, ufute kitu, maisha yaendelee sasa. Haya, mambo yakaendelea sasa. Oh, unajua nimepatia wanawake wengi, nimepatia wanawake wengi. Mbona mnacheka? Mnacheka nini? Majirani, kinachowachekesha kitu gani? Eti nyoko. Sasa ni watu wote wanajizima bila kumpa ruhusa. Anajizimaje bila kumpa ruhusa? Si ndio tunamsindikiza na Mniue basi. Majirani mniue. Sasa mimi nashangaa watu wanaandika nyoko, nikajua ni nini tena mnanitukana. Kumbe nimesahau kwamba mimi ndo nimetukana Oto Oto alivyojizima. Haki Mungu nisamehe tu, sina ubaya. Ngoja ni focus. Ehe, tu focus kidogo. Ehe. Oh, wanawake, Hannah Benta sasa anaongea kwa Kikuyu. Oh, wanawake wengi nimewapatia nyota wamenidharau. Yaani Wakikuyu wenzangu, unajua nimepata aibu kubwa sana. Ule host akamwambia aibu gani? Unajua nilienda kwa show ya Obinna. Show ya Obinna nimejidhalilisha sana. Na nilifanya yale mambo, nimeahidiwa nitalipwa pesa zangu. Sasa kuna pesa nilikuwa namdai huyo mwanaume, hajanilipa pesa. Nimejaibisha mpaka basi. Natukana huko Instagram, huko Twitter nimetukanwa mpaka basi. Yaani sijui hata mwanaume atakayemuoa, yani ni Hannah Benta anaongea sasa. Hajui mwanaume atakayemuoa ni nani kwa sababu mambo ni mengi. Lakini sasa najikaza mbele ya watu. Mbele ya watu nawaambia my mpenzi, my darling, lakini chini ya maji moyo unawaka moto. Nikasema la, interpreter, kumbe ni ukweli mambo yanaendelea. Akanambia interpreter, akanambia huyu msichana hayuko sawa. Huyu msichana hayuko sawa. Kuna mambo mengi yanaendelea. Tap tap the screen. Huyu msichana hayuko. Ai, abujibuju, merci beaucoup. Asante sana kwa subscribe. Asante sana, Mungu akubariki na kuzidishie zaidi na zaidi. Shukrani. Asante sana jirani. Unasikia majirani, mnasikia sasa? Ehe. Wakaanza pale. Oh, unajua sasa wakamwambia sasa mbona ulijaibisha eti unanyonya mjulusi mpaka unaondoka na nyama kwa meno. Hao ni Wakikuyu wenzake wakimhoji. Wakaambia wewe ni Mkikuyu wa aina gani umetuaibisha Wakikuyu wenzako? Watu wa mlima hatuko hivyo. Watu wa mlima ni watu tunajiamini, ni watu tunajikubali, hatupendi aibu ndogo ndogo. Ni inakuwaje ulienda kusema kwa interview kwamba unanyonya mrija ya mwanaume mpaka unaondoka na mavuzi kwa meno na nyama, unamtahiri mwanaume na meno? How? Kwa nini ulimtahiri Samiri na meno? Unaitwa Mzee Kope. Kwa nini? One time.
Unajua interpreter, unajua mudu wa nyumba, you guys hamjui napitia mambo gani. Napitia mambo mengi sana. Ni kweli tulikuwa tunalala, walikuwa wanalala kwa kitanda yangu, walikuwa wanalala kwangu, mambo ilikuwa ni one time. Nilinyonya hiyo kitu, huyo mwanaume hajatahiriwa. Nilivyonyonya hiyo kitu nikaondoka na nyama, si nikamwachia Sabrina. Sabrina akang'ania hiyo kitu. Sasa basi ninaumwa meno, nikiongea mdomo unanuka. Yaani naomba tu mnisapoti, muje mnitumie gift kwa game niweze kutibia meno yananuka. Nikiongea mambo wananiambia one time, one time, one time. Majirani, kaswende imepona, anaumwa one time, meno inanuka. Nikasema mumhurumie, mnajua ni mwanamke, huyu ni mwanamke, mumhurumie. Nikamwambia interpreter, tafsiri vizuri haraka haraka. Akaniambia Bosskhan akiongea siku hizi hawa ni Wakikuyu ambao wamekasirika, wameaibishwa mbaya mbovu. Hannah Benta amewaibisha. Sasa basi anaomba huruma yao waweze kwenda kumsapoti ili akatibie meno, meno yananuka na renti inakaribia kuisha. Nikasema la, mambo ni one time. Nikamuuliza, na mbona unaandika one time, one time? Akaniambia Bosskhan, we utaelewa tu mbele kwa mbele. Akaniambia nitakwambia chini ya maji, najua hapo utanirekodi, nitakwambia chini ya maji one time maana yake ni nini? Nikasema haina shida. Majirani, hivi ninavyozungumza na nyinyi, payeni attention, fungueni macho yenu ya kuona mbali, fungueni macho ya kumanina, muangalie kinachoendelea kwa huyu mwanadada. Mambo yake yameenda senege mnege, mambo yake sio mazuri, mambo yake sio mazuri. Kuna kitu kinaendelea chini ya maji, moto unawaka, lakini hana uwezo. Mwanadada wetu hana uwezo wa kuja hapa kuongea kwa sababu mtampiga mawe. Alijiaibisha mwenyewe, tamaa ilimponza, tamaa ilimponza. Anyway, mimi kama mimi kipenzi cha warembo alikuja hapa kuniomba samahani jana, akaandika hapa, baba lao kipenzi cha watu, nimekuja kukuomba samahani, nilikutusi bila makosa, naomba unisamee. Na mimi niseme tu tumsamee, nimsamee tu. Sasa nifanyaje? Angelikuwa mwanaume ningesema hapana. Sasa mimi ndio kipenzi cha warembo, sasa nifanyeje? Mniambie, nimsamee au nimsimsamee? Majirani mniambie, nimsamehe au nisimsamehe? Alikuja kuniomba samahani hapa jana. Naomba mfunguke haraka haraka kabla hatujatoka. No. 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 Basi. Majirani, mbona mna hasira hivyo? Mumesema hakuna kumsamehe, tumwache aende akiendaga. Mayo. Mayo. Mumereject. Kiujumla Kaswende family mumeikataa hivyo majirani. Mimi ni nani niwabishie? Mimi ni Oh, my sweetheart, my darling, my sweetheart, my omena, my tilapia, thank you for the gift. Thank you, darling. Thank you so much. Merci beaucoup, merci, merci, merci beaucoup, sweetheart. Nimemwona Prime Minister ameingia Monster, karibu sana kiti chako cha mbele. Haya, mumereject hiyo kitu. Sawa, haina shida. Sasa nitafanya nini? Amewaibisha Wakikuyu wengi. Sasa nitafanyaje? Majirani wamesema no. Asanteni sana. Basi sawa, nimewaelewa. Nimewaelewa majirani. Haya, inatosha. Hiyo no itoke sasa. No itoshe, itoke basi, itoke. Toeni no hiyo. Sawa, hatumsamehe, aende akiendaga. Amewaibisha wanawake wengi sana. Na ana kiburi. Ana kiburi sana. So tumwambie one time. Eee, my brother, thank you so much. Thank you so much, my brother, for subscribing.
God bless you. God bless you so much. Thank you. I don't take it for granted. Kizungu nayo mtajua. Sawa, mtoe hiyo no, tuendelee sasa. Si mmeshasema? Mmeshasema. Guys, ukiona umefanya kitu kwa platform ya kuna nini na kuprotect watu wasikuroge. Siku hizi nikitaja magifta, nikitaja watu wanarogwa. So hii ni njia nzuri. Hata yule ambaye labda anatutazama na jicho la kumanina atajiuliza huyu anazungumza vitu gani? Mbona haeleweki? Hivyo ndo kunavyoenda majirani. Na kuprotect bila kujua. Usitaki urogwe. Cindy anakuvalia Toyota chini ya maji. We, mambo ni mengi hapa. Haya, majirani, tufocus sasa. Mumesema tusimsamehe. Asante sana. One time. Mambo ni one time. Hana Benta popote ulipo, majirani uliomba apology jana, lakini majirani wamekataa. Wamesema mambo ni one time, one time, one time. Yaani uende ukiendaga. Yaani pambana mpaka hatua ya mwisho. Tukiona umezidiwa zaidi. Jamani, mahaba, mapenzi kwa Kifaransa tunasema merci beaucoup abujubuju. Mwa, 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 mwa. Mwa. Asante sana buju, my bujubuju, my darling, my carpet, my omena, my tilapia. Thank you for the well. God bless you. Thank you. Kwa hiyo mmesema one time, one time. Hana Benta popote ulipo tunakuambia one time. Maana yake enda ukiendaga, pambana na hali yako mpaka siku kikiumana mtaanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, ndo tutaamua tukuje tukusaidia au tukuache. Kwa sasa hivi naheshimu majirani walichoniandikia hapa kwamba one time uende ukiendaga. Asante sana. Chai nyingine ambayo inaendelea, najua mtachukia na waliniambia nisiseme, lakini ngoja tu niseme kwa sababu hii ni dhambi imefanyika majirani. Nifiche dhambi niulizwe mbele ya Mungu? Mniambie nifunguke sasa. Nifiche dhambi, dhambi imefanyika kubwa, dhambi kubwa imefanyika. Na nikificha dhambi Mungu ataniadhibu. Kuna siku Mungu atasimama na mimi aseme uliambiwa dhambi inaenda kufanyika na ukatulia. Ukatulia na hiyo dhambi na dhambi ikafanyika. Sasa kuanzia leo hiyo dhambi utagawana na yule aliyefanya hiyo dhambi. Sasa basi mniambie tu nifunguke, sasa nitafanyaje? Naomba mniingize kwenye mudi kidogo oto, niingize kwenye mudi ya kufungua hiyo dhambi ambayo ilifanyika. Na mwenye dhambi naomba unisamehe. Mwenye dhambi, unajua mimi nakupendaga sana, lakini nimekaa chini katafakari, nikaona ipo siku Mungu ataniuliza. Ni bora niongee mapema. Say, thank you. Woto woto. Woto woto niletee nyimbo. Thank you so much, my buju buju, my sweetheart, my darling, for the well. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you so much. Nafunguka sasa. Nafunguka. Kwa nini kesho? Sitaki kubeba muziki. Friji langu aligandishi. Majirani, friji langu aligandishi. Haswa friji ikiwa inabeba dhambi. Dhambi sitaki mimi. Majirani, najua atanichukia. Jamani, kwani Dana anaenda kufanywa surgery tena? Chini, hiyo ni ambulance. Ukisikia imepita ujue ni Dana anafanya surgery. Anyways, jamani, Mungu muhurumie tu huko huko chupi kitenge. Tunataka tu tumsumbue hivyo hivyo, lakini asife. Hatumuombei kufa. Tunamwombea tu surgery nyingi nyingi. Haina shida. Haya, turudi sasa. Majirani, majirani, mambo ni mengi. Najua wengi mtachukia, hata huyo mhusika atachukia. Atachukia, lakini sasa nimekaa nikatafakari nikaona hii ni dhambi kubwa. Majirani, leo mapema mwanamke aitwaye Chinedu ameambatana na Cindy wakaenda kutoa mimba. Mtajua wenyewe, ndo nimesema, ndo nimefunguka sasa. Mimba ya Cindy imetolewa leo. Leo. Pembeni bodyguard, chini ndo alikuwa ni kama bodyguard. Mimba imetolewa leo. Kwa wale mkasema, oh, Cindy alikuwa hana mimba. Cindy alikuwa na mimba, nilikuwa najua kila kitu. Na mimba imetoka leo, leo. Leo ilikuwa, ngoja niangalie kwenye kitabu. Majirani, mimba imetolewa saa 5:47 sekunde 2. Mimba imetolewa, Chinedu akiwa pembeni. Na mtanisamee, sitaki vita na mtu, mimi nafunguka tu. Sitaki vita na mtu. Majirani, sitaki vita na mtu, nimefunguka. Lakini mmefanya dhambi kubwa. Hiyo ni dhambi. Nilishawakataza msitoe mimba, mumetoa mtoto. Mumeua mtoto. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, Cindy amerudi kwenye biashara yake ya zamani ya kuingiza na kutoa 100 100 200. So, tunavyozungumza na nyinyi, nyota imeenda moja kwa moja imemwangukia nani? King Master. Hivi nazungumza na nyinyi, masapota wengi wa Cindy watamtoroka. Ni haya yote ambayo nawaambia, nilimwambia yeye. Na nikamwambia kwamba client, ulikuwa unaomba mtoto sana, Mungu akubariki mtoto. But Mungu amekuletea huyo mtoto. Ni wanaume wangapi ambao umekutana nao bila kubeba mimba? Ni wengi. But there is a reason why Mungu amekupatia hiyo mimba. Yani amekuletea mwanaume hata kama ni broki broki, amekuletea kwenye maisha yako. There is a reason. Mtoto si bahati mbaya, mtoto ni wa kulea. You never know kesho itakuwaje. Huwezi jua mtoto atakuwa ni rais wa Kenya kesho. Huwezi jua mtoto atakuwa ni baraka gani kwenye maisha yako. Nilimweleza haya mambo yote. Siongei kwa ubaya, siongei na chuki. Haya yote nimemwambia. Na nikamwambia client, kuna masapota wako wengi ambao wanakupenda, ambao wanaamini una mimba. Leo ukitoa hii mimba, watafikiria hukuwa na mimba, ulikuwa unawadanganya. So chochote utachokuwa unawaambia watakuchukulia we ni muongo. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama ku build friendship na imani na uaminifu. Kuwa mkweli katika kila jambo, watu watasimama na wewe. Ukitoa hii mimba, majirani wataona ulikuwa muongo, watasema kwamba mimba ulikuwa hauna. Hata kesho na kesho kutwa ukipata tatizo, hakuna wa kusimama na wewe. Alichoniambia, akaniambia Bosskhan, naomba tusikize upande wake mwingine sasa. Tumsikize upande wake mwingine. Akaniambia, Bosskhan, mimi nimekuelewa, siwezi kumlaumu. Akasema, Bosskhan, nimelea huyu anaitwa nani, JJ kwa machungu. Nimemlea kwa machungu zaidi na zaidi. Hakuwahi kusaidiwa na baba yake. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Sasa itakuwaje tena nibebe mimba ya mwanaume ambaye haprovide kwenye maisha? Mwanaume ambaye ameondoka, niwe single mother mara mbili? Nikamwambia Cindy, haya uliyataka mwenyewe. Kama kweli unajua mlikuwa mnafanya content, kwani utanue amwage ndani? Ina maana uliyataka mwenyewe haya yote. Kwani msingevaa condom kujiprotect? No, ukijua hana, ukijua kabisa ni broki broki, why? Huyu ni innocent, huyu mtoto hahusiki na chochote. Majirani, naongea haya, sina chuki na mtu yoyote. Sinaga vita na mtu siku hizi, mnanielewa? Mpaka mimi nichokozwe, lakini sina vita na mtu, natoa namna kulivyoenda. Nikaambia utajua mwenyewe, sasa ni wewe ndio uchague kusuka au kunyoa. Akanambia maamuzi yangu ni kutoa. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, mimba imetolewa. Na sijui kama ataingia live leo au ataingia baadaye, labda sijajua, kutokana na labda anavyojisikia, lakini mimba imetolewa. Amesema hawezi kuzaa na broki broki. Na kuanzia leo anarudi biashara yake ya 100 100 200. Ako live ya. So mimi namuelewa kwa maamuzi yake. Ni hivyo. Naomba niingie Mbona mnasema eti mama marehemu na atakuwa na nguvu kama ameweza kuingia live leo, basi ako na nguvu zaidi, wallahi billahi, kwa sababu maumivu ambayo ameyapitia sio kawaida. Na wewe Chinedu kuja hapa. Chinedu kuja hapa. Unajua kuna mtu ambaye yuko hapo hapo Nairobi hapo. Huyo jamaa ni mwanaume, ndo rafiki yenu. Na huyo ndo kaniletea umbea kwamba Chinedu wewe uko hapo. Huyo mwanaume ni rafiki yako by the way. Lakini pia kwa nini usapoti mwanamke ambaye anaenda kutoa mimba Chinedu why? Wewe si ni mama na wewe pia wa baadaye. Kwa nini umefanya hivyo? Sio vizuri. Najua unaweza ukajitokeza ukasema ni uongo, but ukweli mimi mwenyewe nilisikia. Kwa nini katika watu wote nimeongea wewe? Sina tatizo na wewe, but ulifanya pia vibaya. Ulifanya vibaya. Sio vizuri. Sio vizuri. Kuna mambo mengi wanadamu wanayapitia kwa sababu pia walisapoti mambo mabaya kwa watu wengine, afu Mungu anafanya kama malipo ya kuwalipa watu wengine yani. Naomba kuingia kwenye mood ni focus. Woto woto ngoma kidogo twende nalo. My darling.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.